Yes, kwenye exclusive interview ya Carrymastory TV, kama Zari mtoto Menina huyu hapa, long time no see. By the way, pia hajaonekana muda mrefu kwenye media. Sasa nataka kujua kutoka kwa Menina. Memi, long time, inakuwaje lakini?
Poa, mambo.
Fresh kabisa, long time huonekani mjini yani wewe, unajua eh?
Nipo na vitu vyangu navipanga panga. Najua tena watu kurupukia.
Vitu gani ambavyo vinakufanya uwe kimya kiasi hicho? By the way, pia mashabiki wako wamekumiss kwa muda mrefu na nini, unajua hatujakuona.
Well, sio mimi tu, wengi walikuwa hawaonekani kwa sababu ya mlipuko, kwa sababu sote tunajua tulikuwa katika kipindi cha mlipuko wa corona. Kwa hiyo basically wakati wa mlipuko nilikuwa busy na napangilia vitu vyangu, na unajua ule mlipuko ulisaidia watu wengi tuweze kukaa na kutafakari jinsi gani kazi ziendaje ili tuweze kuja na kitu tofauti. Kwa hiyo right now kama alivyosema rais wetu kwamba tuendelee kufanya kazi. Kwa hiyo soon taendelea kuniona na kunisikia.
Kitu gani ambacho pia special Menina anakuja nacho this time around? By the way, pia mashabiki wana hamu sana kumuona Menina ana come back na kitu gani ambacho atakuja nacho maybe.
It's a very huge surprise. Kwa hiyo yani sio muda mrefu wataona kazi zangu, naendelea na kazi zangu za MC hivyo hivyo na kuna zingine zinakuja. Kwa hiyo watu wakae wakijiandaa for the good things. Yeah.
Sawa. By the way, last time nakumbuka nilikuwa nakufuatilia sana kwenye social media na sikuona ulibreak kidogo kupost chochote na umeniambia kwamba umeanza kurudi rudi kimtindo fulani hivi, au sio? Kwa nini, kitu gani kilikufanya ukae kimya sana muda mrefu usipost chochote?
No, mbona na post vitu kama kawaida, na post kazi, na kipindi cha corona ndo nikawa si post kazi kwa sababu kazi nyingi zilisimama. Lakini before vitu vilikuwa vinaenda kama kawaida. Yeah.
Najua nyinyi MC wa kike asilimia kubwa kuna challenges ambazo huwa zinawakuta. Another side, najua mtoto wa kike na ma MC wa kiume asilimia kubwa ndio wanakuwa wanapata exposure kubwa sana. Kitu gani ambacho kinafanya nyinyi ma MC wa kike msipate ile kama ambao ma MC wa kiume walivyo?
Hiyo ni perception yako, lakini mi naona hata ma MC wa kike tuna, kwa mfano mimi nafanya kazi, yani kazi napata basically kwa sababu hakuna ma MC wengi wa kike, ma MC wengi ni wa kiume. Kwa upande wangu mimi napata mkate wangu kwa upande wangu. Sasa sijui kwa wengine, ila wewe unaweza ukaona kwamba wanaume wengi ndio wanapata exposure kwa sababu unaona wanaume wengi ndio wapo katika peak, lakini hata sisi wanawake pia tunaweza na tunafanya, na ndo watu wa ma MC kama sisi, yani ma MC matata ndo tunakuja kubadilisha game na kuwaweka wanaume nyuma, alafu wanawake tutangulie mbele.
Okay.
Yeah.
Mi namtaka Menina kwenye kazi yangu na sijui nampata vipi na kiasi gani ambacho pia labda naweza nikampata Menina mpaka afike kwenye kazi yangu.
Okay, kimtaka MC Menina unampata na ni maongezi, kwa sababu mimi namfavor kila mteja wangu. Yani niko poa katika bei na namfavor kila mtu, yani kila mtu anaweza kani afford kwa ajili ya kazi yake, sipendelei. Kwa hiyo mtu atakapotaka kunibook mimi kama MC Menina anaweza kapiga namba 0656 0656 19 0755 for bookings. Yeah, kwa I'm available na nafanya all types of events, corporate events, weddings, send off, etc.
Okay. Anyway, baada ya kutoonekana, vipi deals sasa hivi zimeongezeka au zimepungua?
Wow, more deals. Yeah, kwa sababu to me what makes money it makes sense. Kwa hiyo more deals naweza nikasema. Yeah. Yeah.
Kwa siku unapata DM ngapi za kazi?
Woo, nyingi. Hundreds of DMs, DMs nyingi sana za kazi. Yeah, naweza nikasema, na pia simu zinaita nyingi za kazi. Kwa hiyo naweza kuwahandle wateja wangu wote, yeah, kwa wakati.
By the way, tunafahamu pia kwenye ulikuwa una career yako nyingine ya uigizaji. So unajua mashabiki wako another side wanatamani pia kumuona Menina kwenye career yake. So utarudi tena kwenye kuigiza?
Big things, big things are coming. Ndio maana nikasema yani they should get ready. Yeah, they should get ready. Na kama exclusively naweza wakaiona tena humu humu kwenye Carry TV. Yes, yani kazi zangu plus hivyo vitu ambavyo umeviongelea ambavyo watu wanatamani kuniona katika the other side of me. Kwa hiyo very soon yani wataona. Yeah.
By the way, uko happy sana, umechangamka sasa hivi unafurahi na nini? Unajua mimi nafurahi kukuona the way you are.
Yeah, of course, lazima tuwe na furaha, maisha yenyewe mafupi. Yeah, kwa nini sifurahi? Yeah.
Kibongobongo sasa, kwa sababu wewe ni msichana na unafanya pia UMC kwa upande wa watoto wa kike, nani ana deserve kuwa MC wa taifa?
Mimi I would say me kwa sababu kwanza kila mtu anaweza kadeserve kwa MC wa taifa. Lakini ukiniuliza mimi, of course kitu chochote lazima mtu unaambiwa uanze kujipenda mwenyewe. Kwa hiyo kuna ile self love, kwa hiyo nimeamua kujichagua mwenyewe kwanza. Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho pia umeona baada ya kutoonekana kabisa kwenye career yako ya uigizaji, kitu gani ambacho umeona mabadiliko makubwa ambayo yapo kwenye career ya uigizaji, na vipi game inaongezeka au still ni vile vile ambavyo pia imezoeleka?
Well, okay, I can say game ina tunajitahidi, tunasogea na Mungu atatusaidia, tutazidi kufika, tuta break through, tutazidi kufika kule ambapo tunapataka. Though bado tunajikongoja, but sooner or later I think tutakuwa kwenye peak. Yeah.
Star gani wa kike ambaye unatamani aolewe afu same time pia wewe uwe MC?
Ooh, Elizabeth Michael.
Ni mshikaji wako by the way, huwa mnapiga story. Maybe huwa anakuambia ni lini ambapo ataolewa.
No, siwezi kuzungumzia mipango yake, yeye ndo anajua, but namwombea, but soon. Yeah.
Na Isuni imekuwa muda mrefu najua, huu ni mwaka wa 3 sasa, Majizo anatuahidi tu ndoa ndoa ndoa.
No, as long as she's happy, then we are happy. Yeah.
So far, wewe ndoa lini?
It's personal.
Mashabiki wanataka kujua.
It's personal. Yeah, it's personal.
Sema umeng'aa, umekuwa mzuri sasa hivi. Au unajifungia sana ndani?
Me? No, mi ni mzuri siku zote, mashallah. Yeah. Sijifungii ndani. Ndo hivyo udongo wa Mwenyezi Mungu, mashallah.
Jaliwa.
Yeah, nimejaliwa.
Mtoto mashallah.
Ndio.
Haina noma, pamoja sana.
Sawa basi, go and enjoy. Good night.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.